Sasa kwa kuanza, kitu cha kwanza before hatujaanza kusoma direct ni kwamba ukiwa na swali lolote, kuna kitu chochote hujaelewa, usisite kuniuliza.
Sawa sawa.
Au pia ukiona naenda haraka usisite kusema,
Sawa sawa.
sababu vitu vya mwanzo tunavyoanza navyo ni vitu vyepesi, ila as days goes utakutana na vitu ambavyo kidogo ni complicated. Kwa kama utakuwa hujaelewa huku mwanzo, huko mbeleni itakuja kuwa shida kidogo.
Kweli. Haya.
Sasa kitu cha kwanza kabisa, market kama market nature inakuwa ina vitu viwili, inakuwa ina impulse na correction.
Okay. Okay.
Ya kwamba let's say it is an uptrend, itakuwa tuna impulse, then correction au liquidation, then followed by another impulse.
Impulse.
Pia if it is a downtrend, tutakuwa tuna impulse followed by liquidation, then impulse. Hizi liquidation mara nyingi huwa zinaenda in opposite direction. Kwa let's say it is an uptrend, tukiwa tuna rise hivi. Kwa inaporudi inarudi in opposite direction, kwamba inarudi kule ilikotoka.
Okay.
The same case to downtrend, kwamba ukikuta tuna impulse ya kurudi chini hivi, inapofanya liquidation au correction huwa mara nyingi tunarudi kule tulikotoka,
Okay.
then ndo tunapata impulse nyingine. Kwa maana nyingine ni kitu kama hichi hapa, kwamba unakuta tuna series of highs and lows. Kwa hiyo tukiwa na impulse tutatengeneza high, ila tukipata liquidation tutaenda kutengeneza a low, then tutapata another high.
Yeah. Low.
Tukipata liquidation tutakuja kutengeneza a low, tutakuja kupata another high. Kwa market inakuwa katika nature hiyo hapo.
Okay.
Tutakuja kuona mifano kwenye chati. Ila kitu kingine cha kujua ili kwenda sambamba na trade ni kujua trend, kwamba trend inaelekea wapi. Kwenye general trend hapa tutakuja tutasoma trend katika kila time frame, na unaweza kuzifanyia uwiano vipi ukaenda nazo sawa, sababu unaweza kukuta trend ya 1 hour sio sawa na trend ya 4 hour, ila pia sio sawa na trend ya daily. Nikiwa namaanisha kwamba unaweza kukuta 1 hour tupo kwenye uptrend, ila ukaenda kwenye other time frame ukute hatuko kwenye uptrend. Kwa hiyo utakuja kusema tutaenda kuzifanyia uwiano vipi ili uende nazo sawa. Ila kwa kuanza basic ya strategy au basic ya trend ni hivi kwamba trend siku zote huwa ina consist na series of highs and lows. This is just an example au illustration tunasema.
Yes.
Kwa consider series of highs and lows, kwamba tunapoenda juu tunakuwa tuna create more highs,
Yes.
na hizi lows zinakuwa mara nyingi ni liquidation. Hizi liquidation ni kwamba ile smallest move in the market, ambayo pia unakuta ina a lot of candle ila movement ni ndogo.
Yes.
Ila hizi impulse ambazo ndo hizi hapa unakuta ndo ile strong movement in the market, unakuta candle ziko na momentum kubwa, ndo hizi hapa. Sasa ili kuwa ni uptrend ni kwamba tukitengeneza high, tunavyorudi kuliquidate hatutakii kupita ile point tuliyotokea pale.
Okay.
Tukitengeneza another high, tukatengeneza low, tukija kupata impulse, hii liquidation haitakiwi kuzidi kwenye ile new low ambayo ilikuwa created pale.
Okay.
Vile vile tunapoendelea kutengeneza more highs, tukipata liquidation haitakiwi kurudi kuzidi kwenye hii low hapa.
Okay.
Kwa hiyo kama ndo kitu kama hicho, tunafikia kusema hivi kwamba market consists of series of highs and lows, ila kuconfirm kwamba tumechange trend from From let's say uptrend kwenda kwenye downtrend, inabidi to close below last higher high and higher low,
Okay.
kwamba to close below hii hapa na hii hapa.
Nimeona mahali nilikuwa na make mistake.
Na uki close below last higher high and higher low, hapa naongelea full body candle closure na sio zile wicks,
Oh, okay, full body. Okay.
full body. Kwa hiyo hapa ndo tunasema kwamba tume shift trend kutoka kwenye uptrend na kwenda kwenye downtrend baada ya ku close below hii hapa, hii structure hapa.
Okay.
It means kwamba endapo ingekuwa bado tupo kwenye uptrend, tuna series of highs and lows kama hivi, tunaruhusiwa kurudi mpaka hapa, ila tusi close below hapo, inakuwa still bado tuko kwenye uptrend. Kama endapo tutarudi mpaka hapo na tusi close below hapo, tunaweza tukaendelea ku create more highs, ila tunapo close below hapa ni kwamba tunakuwa tunasema tumeshift kutoka kwenye uptrend tumeenda kwenye downtrend.
Yeah. Okay. Yes.
Hiyo ni kesi ya uptrend, na kwenye kesi ya downtrend ni vice versa ya uptrend, ikiwa namaanisha hivi, unakuta tuna series of highs and lows kama hivi, kwamba the next low inakuwa lower than the previous low. Kwa tuna create low, tuna create liquidation, then tuna create a new low, tuna create liquidation, tuna create another low, kwa tuna create lower low tunasema. Kwa hiyo kama tuna series of highs and lows kama hivi, kuconfirm kwamba trend imeshift kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend, inabidi to close above previous higher high and higher low, kwamba tupate impulse strong ya kuclose juu ya hii, na hii hapa inakuwa ndo first phase ya hii trend au ya new trend, kwamba hii uptrend hapa inakuwa ndo imeanzia hapa kwenye hii point.
Okay.
Kwa kama tulivyokuwa tunasema kwamba tuna phase mbili sokoni, impulse na liquidation.
Okay.
Kwa hii itakuwa ndo impulse yetu na itakuwa ndo first phase ya hii uptrend. Na hapa kama hii ndo first phase hivi, kwa hiyo second phase ni liquidation.
Okay.
Kwa hiyo tutapata liquidation ya kushuka chini before tujaendelea na another uptrend na another impulse. Mpaka hapo kama kuna swali
Hii wakati wa sijui niite mnaita ni reversal,
ya hapa
wakati yenye
kuna
wakati imepita hiyo,
nakusikiliza kaka.
wakati kama ilikuwa downtrend alafu impulse ianze ipite ile previous high, wakati wa liquidation ikirudi tena chini zaidi, hapo unafanyaje?
Sasa tutakuja tutasoma vitu vingi zaidi, ila tu kwa hapo ni kwamba yani haiwezi kutokea ikarudi chini zaidi. Na tutakuja tutafanya mifano mingi, utaona
Oh, okay, okay.
kwamba tukishakuwa na impulse hatuwezi pata liquidation ikarudi yani mpaka chini zaidi, ila inakuwa allowed kuspike au kutengeneza wiki mpaka kokote inakotaka, ila at the end ije ifunge ndani.
Okay. Oh, the body. Okay.
Kitu kingine au concept nyingine kubwa kuijua ni kwamba endapo tutakuwa na series of highs and lows then tuka break kama hivi unavyoona hapo, entry tutapata kwenye last higher high Ambayo last higher high ni hii hapa.
Mhm.
Hii ni kwenye kesi ya kushift from uptrend kwenda kwenye downtrend, nikiwa namaanisha kwamba hapa hii itakuwa ndo first phase yetu kwenye hii new trend.
Okay.
Then tutapata second phase ambayo ni liquidation phase ambayo itakuja kuishia hapa,
Okay.
ambapo hapa ndo tutachukulia entry yetu.
Ah.
Kwamba hii inakuwa ni confirmation kwamba tumeshift trend, ila pia hii inakuwa ni first phase ya downtrend. Kwa hiyo what follows ni liquidation, na hapa ndio pointi ambapo tutachukulia entry yetu. Tunaruhusiwa kuspike hata mpaka huku juu, lakini at the end tunarudi ku close below.
Okay.
Na hapa ni mojawapo ya sehemu ambapo that weak entries come from.
Wakati na spike.
Yani kwamba zile sniper entries unaona tunazitake hapa ni mojawapo ya sehemu ambayo tunazichukulia. Tutakuja tutasoma vitu vingi zaidi mbele, ila at the basic hapa ndio sehemu ambayo tunafanyaje, tunachukulia hivyo zile entries. Kwa hiyo baada ya kupata confirmation kwamba tumeshift trend, then tukapata liquidation, ndio sasa hii ni second phase ya hii downtrend. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambapo another phase itakuwa inaanzia kwenye hii previous highs and lows, kwenye hii previous highs and lows, hapo kutokana na kwamba ni tumeshift kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend, kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend, hii last higher high hapa ndo tunachukua entry, na hapa ndo pointi ambapo ili hii shifting from uptrend kwenda downtrend imekuwa valid.
Yes. Okay.
Hii ndo pointi ambapo, yaani ndo pointi ya mwisho kabisa ambayo inaweza ikafikiwa na liquidation. Kwa hiyo tutapata another impulse, tutakuwa na series za liquidation, impulse, liquidation, ila tutakapoenda kuishia hii trend ni pale ambapo hii previous trend ilianzia.
Ah.
Pale ambapo ilianzia ndio tutakapoenda kuishia.
Okay.
Ngoja nirudie hii concept.
Juu naona no, sometimes naonanga uliingia buy uko chini, alafu at the same time umeingia sell uko juu.
Yani unakuta unajua kabisa kwamba nimetake sell hapa, liquidation itaenda kuanzia hapa, itaishia hapa, na pia take profit itakuwa hapa, alafu itakuwa ndio mwisho wa hii trend. Tutaanza na trend mpya, ila tutakuja kusoma vitu vingi zaidi huko mbele. Yani hata nikiwa nakwambia hivyo itakuwa ni rahisi sana kunielewa, sababu hapa tunasoma just a basic.
Okay.
Kwamba unakuta tuna structure mbili kama hivi, tuna structure mbili kama hivi. Hii ni structure ya juu, hii ni structure ya chini. Sasa kama tuna an uptrend, inaonyesha tuna series of highs and lows kama hivi, kama hivyo, si ndio? It means kama tuna hii uptrend, before this tulikuwa tuna a downtrend ambayo yenyewe ilikuwa imetokea huku hivi, downtrend. Sasa market ikifika kwenye hii structure yetu hapa juu, ili tupate confirmation kwamba tuna shift kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda kwenye downtrend, inabidi to close below last higher high and higher low ambayo ndo hizi hapa,
Okay.
na hiyo inakuwa ndo confirmation kwamba tumeshift kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda kwenye downtrend.
Uptrend.
Hapa pia ndo sehemu ambapo tunapata start ya new phase, kwamba hii itakuwa ni first phase ya hii downtrend.
Kwa hiyo tutapata liquidation ya kurudi kutest last higher high hapa. Hata kama tukienda yani mpaka huko chini, at the end tukipata liquidation itakuja kuishia hapa.
Oh.
Kwa sababu changamoto ya watu wengi wanao trade hizi impulse and correction, na watu wengi wanazifahamu, ila changamoto kubwa inakuwa ni hii hapa. Tunapata impulse, si ndio?
Ah, yes.
Kwa tunapata liquidation, ila sasa mtu haujui hii liquidation inaishia wapi.
Ehe, unaona sasa hapa.
Unakuta mtu unaingia unahisi kama vile liquidation imekamilika, inaenda kidogo then inakutoa inaendelea kurise. Unaingia inakutoa unaendelea kurise, unashindwa kujua kwamba hii liquidation exactly point itaishia wapi.
Okay.
Unakuta mtu upo correct, unajua kabisa kwamba hii ni impulse then hii ni liquidation ndio imefuata, lakini itaishia wapi? Unakuta haujui. Hapo ndio changamoto ya watu wengi pia wanao trade hizi impulse and correction.
Stop loss tu, piga tu stop loss, account inaisha.
Pia apart from itaishia wapi, haujui wapi uweke stop loss. Utakuja kusoma principles za stop loss mbele. Kwa hapo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo
Kabisa. Okay.
kwamba
Na ku identify hiyo previous high na low, una identify aje? Unatumia hiyo trend line umechora hapo ama unaangalia tu na macho?
Hii trend line hapa, hii trend line haipo kabisa. Yaani we don't use the trend line.
Oh, okay.
Hii nilikuwa na kuonyesha tu kwamba hii trend hapa.
Okay.
Hiyo na identify kwa macho tu kwamba hapa previous highs and lows ni zipi. Kwa mimi nikizi identify huwa napendaga kuziwekea hii rectangle hivi.
Okay.
Kwa hiyo nia mimi kuziwekea hiyo rectangle ni hii hapa,
Right. Okay.
kwamba unakuta tuna series of highs and lows kama hivi, alafu unakuta still bado hatuja break previous last high and low. Kwa hiyo ninachokifanya naziwekea rectangle hizi kwamba najua nikija ku close below hapa, hapo nitakuwa nimeshift. Kwa hiyo hii inakuwa ni as my indication kwamba tunaruhusiwa kuja mpaka hapa, ila at the end kwamba hatuto close below hii point hapa, na endapo tuta close below hapo ndo itakuwa tumeshift.
Shift trend. Tangoja liquidation.
Tumeshift kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda kwenye downtrend, na hapo pia ndo itakuwa najua kwamba tunarudi kutest hii high hapa.
Okay.
Na pia apart from kujua kwamba nakuja kutest hiyo high hapo, ni kwamba najua kabisa kwamba nikipata impulse ya kubreak then nikapata liquidation, najua nitakuwa na series of impulse and correction, lakini at the end nitakuja kuishia hapa
Trend ilianzia.
trend ilipoanzia.
Okay.
Ya mpaka hapo, kama kuna swali lolote ningependa tuulize before tujaenda kwenye chat kabisa,
Swali ni moja tu eh?
sababu mtu ukielewa hii concept ukienda kwenye chat nikiwa nakuelekeza nakupa ni rahisi zaidi. Pia kuna PDF ya examples nitakutumia, itakuwa ni very supportive pia kwako.
Okay. Sasa hapo naelewa kabisa. Sasa imefika hapa kwa hii picha yako ya mwisho, liquidation iki happen to the low, is it okay ama lazima ifike kwa the previous high?
Lazima ifike kwenye previous high.
Okay.
Ila kuna concept nyingine ambayo tutakuja kuisoma. Pia ipo yani kuna concept nyingi sana tutakuja kuzisoma, sababu inabidi tuende mdogo mdogo kiasi kwamba kila kitu huo unakielewa.
Okay. Ah, okay, sawa.
Kaka,
So far so good.
kuna swali?
Hapana, sasa nimeelewa sasa after iki break trend inafaa ikuje to the previous high, hiyo liquidation. Swali yangu ilikuwa what if ikuje kwa low instead of the high?
Another thing ni kwamba yani hiyo inakuwa ni applicable in any time frame.
Oh, any time frame. Okay.
Yani inakuwa applicable kwenye any time frame, ila kitu ambacho tunakifanya kuna kitu tunaita relationship between higher time frame and low time frame. Kwa hiyo pia tutakuja kuvicheki mbeleni kwamba inakuwa applicable kwenye any time frame. Hapa tutakuwa tunafanya relationship between higher time frame and low time frame, kwa sababu higher time frame ziko more stable compared to
Low.
low time frame. Alafu pia kitu kinatokea kwenye low time frame ni kwamba pia kita respect ile higher time frame.
Okay. Hivyo lazima ziambatane in a way. Okay. Hapo sawa.
Okay. Sasa tupitie some of the examples.
Mbona nini zako ziko zingine green, zingine blue, zingine red?
Hizi hapa hizi.
Yeah.
Hapa kila mtu ana upendeleo wake, ila pia nitakuja kukusuggestia mbeleni. Ila kwa upande wangu mimi napenda kuziarrange pair in term of currency. Kwa hiyo kama ukiona hapa kwenye hii list A nimeweka GBP pairs ambayo GBP ni base currency.
Okay.
Ila ukija hapa kwenye hii list B nimeweka pair ambazo USD ni quote currency. Pia ukija hapo unakuta nimeweka pair za euro. Ila pia hapa nimeweka pair za JPY na pair za USD. Kwa hiyo na arrangement fulani ambayo inaniwia rahisi pia hata kufuatilia pair.
Oh, eh. Lakini ila hiyo lazima ulipie trading view, sio?
Hapana, hiyo sio lazima ulipie trading view. Ni arrangement ambayo unaweza ukafanya kwenye any trading view. Unachokifanya yani let's say kama hapa, si ndio? Nataka labda niongeze list, labda niweke labda list Z. Kwa hiyo nitakachokifanya nita add symbol tu. Umeona?
Okay.
Nita add symbol, let's say Z. Itakuwepo hapa. Kwa hiyo nitakapokuja ku add another pair, let's say labda euro ZAR. Nitakapokuja kuiadd itakaa kwa chini yake, ila pia naweza nikachukua pair yote kaja nikaiweka kwenye watch list ya chini.
My drag, okay.
Una drag.
Oh, sawa.
Hiyo ni kwenye any trading view, sio mpaka iwe ya kulipia.
Sasa kitu nilichokuwa nakuambia kwamba unakuta tuna series of highs and lows, unakuta ni series of highs and lows kama hivi. High tukapata liquidation, tuka create a new high tukapata liquidation, kwamba hiyo ndio nini, ndio market nature.
Liquidation.
Umeona? Alafu pia nilipokuja kukuambia kwamba kushift from uptrend kwenda kwenye downtrend tuna break previous highs and lows, ikiwa namaanisha hivi kwamba tumepata a high tukapata liquidation, tukapata high tukapata liquidation, tukapata high, tukaja tuka break. Inamaanisha tume break, nasema ku break, tume break hii hapa hii
Yes.
hapo. Kwa hapa nasema nakuwa na confirmation kwamba tumeshift kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda kwenye downtrend.
Tumeshift trend. Okay.
Hapa hii haikuja kuwa tested, ila pia tutakuja kusoma mbeleni kwamba what if isipokuja kuwa tested tunafanya nini ili kupata another entry. Ila pia unakuta sometimes kwenye time frame kubwa kama hivi unaweza ukaona kama vile tuna impulse to somewhere, ila ukienda kwenye low time frame kwenye impulse tu kama hii unakuta ni series of highs and lows. Ngoja nikuonyeshe example hapa tulipo. So umeona kama hapa panaonekana kama vile ni impulse tu,
Yes.
ila ukienda kwenye low time frame, yani kate liwe rahisi kukuonyesha. Ukienda kwenye low time frame, let's say hata daily tu, umeona kuna series of impulse and correction kama unavyoona, kuna series of highs and lows za kutosha. Kwa hiyo nimekuonyesha hivyo ili kwa maana gani? Kwa maana ya kusema kwamba tukisema tuna series of highs and lows kwenye market nature, sio ukasema let's say mbona kwenye a certain pair sijaona series of highs and lows, kwamba zipo lakini unakuta zipo kwenye another time frame.
Okay.
Pia nakuambia hivyo ili uelewe kutokana na kwamba hata unapokuwa una hold let's say pair, alafu let's say labda una sell, alafu unakuta inaanza kurudi, yaani kwamba hapo ninatengeneza tu another high. Kama bado upo kwenye downtrend, still utaendelea kutengeneza more lows. Hapo umenipata?
Nakupata kabisa.
Sasa kwenye chart kama hii hapa, mfano nilikuwa nataka nikuonyeshe ni huu hapa kwamba unakuta tuna series of highs and lows kama hizi, ila pia unakuta kwa hapa previous highs and lows ni hizi hapa zinaonekana kabisa kwamba tulitengeneza low, tukatengeneza high, then tukatengeneza low, tena tuka break, ikiwa maanisha kwamba broken structure ni hii hapa.
Hapo ya chini, eh.
Nikifanya hivyo si unakuwa unanielewa?
Kabisa, eh.
Kwa tunajua kabisa moja kwa moja kwamba area ambayo inaenda kuwa tested ni hii ya low hapa, hii low hapa. Kwa hiyo whatever price itaenda popote, ila ikija kurudi unajua itakuja kuishia hapa. Ndio kama hapo unavyokuja kuona kwamba ilikuja hapa ika reject ikaanza kuondoka.
Wa monthly.
Ya, na hiyo ni monthly time frame. Yaani unakuta umeweka stop loss hata pips 20 hazifiki. Tena utasema jinsi gani mtu ana minimize risk. Hata pips 20 hazifiki, au reward yani ni percent yako kama unavyoona hapo tuko zaidi ya pips 1600. Kile kitu nilichokuwa nimekuambia kwamba tunarudi at least mpaka pale trend ilipoanzia. Kwa hiyo trend, let's say this down trend hapa, tunaangalia kwamba ilianzia wapi. Silikuja kuanzia hapa Na hapo ndio itakuwa at least a target.
Okay.
Kwa sasa unakuta watu wapo wana sell huku NZD USD, mpaka mwenyewe unajiuliza kwa nini, unakosa reason. Ila unakuta mimi kama mimi pia nikisell, au mtu ambaye anajua kutrade the way sisi tuna trade, akiwa na sell NZD USD anajua tu kwamba na sell, ila hii ni pullback, target tunaelekea wapi?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kama sasa hivi ndio tuko kama kaka.
Hebu nikuulize, hiyo spike ili happen March?
Hii spike hapa ilikuwa Machi Machi 2.
Yes, March. Nakumbuka nilikuwa na trend, nilikuwa nimesell ya AU, Australian dollar USD, na ika reverse na nika blow account.
Oh, so sorry sir.
Nika blow manze $1,500.
Sasa kama sisi ilikuwa tuna sell,
Sasa sikuwa najua, sasa sikuwa najua.
ilikuwa tuna sell pia, ila ilikuwa tunajua kabisa kwamba yani ile sell tuna take inakuja kuishia hapa. Kwa hiyo pale ina tap tu, una close the profit na una take a buy. Yani una hold pia mpaka inafikia stage unaamua tu sasa, let me close this trades, kwa sababu yani unakuta umehold sana, sababu kama hapa ni zaidi ya miezi 8 yani. Kwa hiyo yani inakuwa ndo kama hivyo.
Alafu hapa nyuma kwenye the previous low, eh? Kwenye umeweka hilo lazima ishike body ama inashika wick?
Kama nilivyokuambia, kuweka kwenye low, tunaweka kwenye low au kwenye high, tunafanya consideration ya candles na sio zile wicks.
Body. Okay.
Na kwa nini tunafanya consideration ya candles na sio wicks?
Okay.
Yani sokoni inakuwa kuna competition between sellers and buyers, si ndio? Kwamba wale ambao watakuwa wana nguvu kubwa ndio soko litaenda huko. Kwamba let's say kama hapa sellers walikuwa ndo wana nguvu sokoni, kwa hiyo ilikuwa tunapata hii sell hapa.
Yes.
Ila sasa actual price ambayo at the end of the month ilikuja kuwa, au ile average price ilikuja kuwa ni hii hapa.
Yes.
Kwa hiyo sasa unapofanya consideration ya price ya kwa huo mwezi, utafanyia consideration ya price hii na sio hizi zilizokuwa zinakuwa just liquidating huku chini.
Oh.
Hapo sijui utakuwa umenipata.
Hapo nimekupata, hapo nimekupata.
Ya tuangalie pair nyingine ambazo nazikumbuka tumezicheck recently, nikuonyeshe.
Hapo nimekupata. Hivyo vile nilikuwa naona USD CAD, nilikuwa naona ati tunanunua. Oh.
Bado ile pia ni mojawapo ya pair ambayo tuko tunaitazamia, lakini bado. Sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe hii area hapa. Nilikuwa nakwambia series of highs and lows, nakuta ndo kama hivi, tuna low tuka create high ndogo, tuka create low tuka create high, tuka create low tuka create high, low high. Kwa hiyo unakuta ni series of highs and lows kama hivi unavyoona. Kwa hiyo sasa hizi sehemu zote ilikuwa tupate sehemu unakuta tume break previous highs and lows kama hivi, kwamba ilikuwa tukitengeneza high low tuna create more lows. Si umeobserve hiyo kitu? Ila tulipofika hapa tuka create low, tuka create high, tuka create low, kwa tuka break, kwa tume break hii previous high hapa.
Yep, kabisa.
Na hapa ndio ikawa tumepata confirmation kwamba tumeshift from hii downtrend hapa tunaenda kwenye uptrend.
Yes.
Kwa hiyo tunaweka entry yetu kwenye previous low, sababu tupo tuna buy, ila kama ni kusell tutaweka kwenye previous high.
High.
Kwa hapa structure ambayo ipo broken ni hii hapa kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tutakuja tutaweka ray line yetu ili kutuonyesha price ambayo tunaenda kufocus nayo. Tukija baada ya kurudi tutaiweka kwenye ile previous low ambayo inakuwa ni hapo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ilikuja tu ikagusa tukapata a uptrend.
Afu
Alafu pia nilivyokuambia mwanzo kwamba tunarudi at least mpaka pale trend ilipoanzia. Kwa hiyo sasa tunarudi kama hii trend ilianzia wapi? Tunaona sasa ilianzia hapa. Kwa hiyo kama unavyoona pia ndio tulipokuja kuishia tukapata a downtrend ndogo. Ulikuwa unauliza kaka?
Yeah, nilikuwa nauliza hapo kwa hiyo low, the low kwenye umeweka yellow. Kuna hizo after hiyo high ilimeka high ikarudi chini tena zaidi ikapita hiyo, ikapita the low.
Ngoja ni pa zoom tuangalie kwa pamoja kwamba hapa tulitengeneza low.
Yes.
Then tukatengeneza high.
Yes. Then ikapita.
Tukatengeneza new low. Then tuka break hii previous highs and lows.
Okay.
Kama nilivyokuambia kwamba kama tuna shift kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend, inakuwa tuna series za highs and lows. Kama hapo hiyo ni low, tuna create high. Tuna create low, tuna create high. Tuna create low, tuna create high. Yaani tuseme tumeshift, tuki create low inabidi to break previous highs and lows. Tuseme tumeshift kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend. Kwa hiyo tuta break hivi. Kwa hiyo kama hapa hii ilikuwa ndo first phase ya hii uptrend, na hii ndo ilikuwa ni impulse ya kwanza ya hii uptrend.
Okay.
Kwa hiyo liquidation inakuja kuishia wapi? Ndo hapa kwenye hii previous low. Hapo ilikuja tu hapa ika liquidate, tukapata impulse mpaka pale trend ilipoanzia, ambapo trend yetu ndio imeanzia hapa hivi. Tupo pamoja?
Tuko pamoja kabisa.
Ya, hapo nilikuwa na kuonyesha examples kwenye hapo nimekuonyesha monthly na daily time frame. Tujaribu kuangalia pair nyingine ambayo au sehemu nyingine ambapo tutapata observation at least kwenye time frame ndogo tuone zaidi.
Hii trade daily inakaa mzuri.
Sure kabisa. Kwa mfano kama umeona ile trade nimetake ya GBP CAD, utaona nimeipost recently, ilikuwa ni kitu kama hicho nilichokuambia hapo kwamba tumepata impulse, then najua kabisa hii ni correction au liquidation. Umeona? Kwa hiyo itaishia wapi?
Sasa hapo ndio. Yes.
Itaishia wapi? Na kuja kuangalia hii trend cha kwanza, wapi tume break previous highs and lows. Umeona? Na kuja kupata ni hapa na kuja kuchukua entry hapa. Sasa nitakuja kukuonyesha mbeleni kwa nini ukija kuangalia ilipita kidogo, lakini imekuja kuchukulia pale pale ilipoanzia. Utakuja kuona. Kwa kama hapa unakuta na hizi series of highs and lows, kama unaona tume break, ila the next day tukapata candle ya impulse. Tukatengeneza tukapata candle ya pullback, kwamba candle ikawa ni ya kurudi juu.
Tukatengeneza tena chini tukapata kwenda kurudi juu, na hata leo tumerudi tena juu, lakini yani unakuta bado nipo very confident na hold bila tatizo kabisa.
Yeah. Sababu unajua trend itaenda
Ni kwa sababu mtu unakuta unajua kabisa trade itaenda wapi.
hadi kwenye ilianzia. Mm.
Na unajua kabisa kwamba endapo haitofanya hivyo, kitu gani kitakuwa ni indication ya kwamba tunaendelea kwenda juu, mtu unakuta unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni very different, tofauti na mtu ambaye anatake trade hajui inaenda kuishia wapi. Ndio ile trade ilikuwa ni hapa hivi
Oh, niliona hiyo GBP CAD sell.
ya kwao, ndo inakuwa kitu kama hicho hapo.
Mm.
Kama kuna swali kwanza mpaka hapo.
So unaiangalia so the best time frame ni daily ama 4 hour?
Sasa kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo,
Mm.
tunafanya consideration ya all time frame, yani kuanzia monthly, weekly, daily, even 15 minutes. Ila sasa tunaita relationship between higher time frame and low time frame.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa tunaifanya vyote kwa pamoja, tutakuja kusoma huko mbele zaidi.
Okay.
Hapa leo tunaangalia kwanza ile basic kwamba ni vitu vipoje.
Mm. Okay. Na kuelewa pia uko wapi kwa market.
Yeah, sure.
Mm.
Sasa mfano mwingine ambao ni mfano simple unaweza kunielewa kirahisi sana ni hii GBP USD.
Mhm. Mm.
Kama unaona tulitake a lot of trade kwenye last month
Mm.
in these 2 months, kwa sababu mtu unakuta uko unajua kabisa kwamba higher time frame tunaelekea wapi na low time frame pia tunaelekea wapi. Unaelewa kile kinachotokea sokoni.
Yes. Mm.
Ngoja nikate ili nikuonyeshe some of the examples, na pia nikuonyeshe kwamba tunafanya hivi vitu kwenye all time frame. Hizi ni mojawapo ya trade zetu za last month. Kwa mfano kama hapa ilikuwa tuna series of highs and lows, tulitengeneza low tuka create high, tukatengeneza low tuka create high hapa, tukatengeneza low tuka create high, then tuka break below.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu baada ya ku break below, hii inakuwa ni kama vile creation of new low.
Mhm.
Sasa ili tuseme kwamba tumeshift kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend, inabidi to break hii previous highs and lows.
Yes. Mm.
Umenipata hapo?
Nimekupata, alafu hey, break.
Ya, tukatoka hapo tuka break tukaenda juu moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo tunajua sasa tunapokuja kurudi tunaishia previous highs and lows zilipo. Kwa hiyo nikawa nimeweka tu ray line yangu hapa, niko na wait sehemu ifike.
Mm.
Japo pia hata huku juu tukija tukatengeneza previous highs and lows, kama unaona hapa ilikuwa tuna high tukatengeneza low tukatengeneza high then tuka break.
Mm.
Kwa hiyo tulikuja tuka take trade hapa hapa. Hii ilikuwa ni previous highs and lows kama unavyoona, ila pia unataka trade hapa ukiwa unajua sasa tunarudi pale kwenye high, kwenye previous low hapa, ila unajua sasa tunarudi pale kwenye previous low.
Mm. Okay, yes.
Kwa hiyo previous lows ndio ilikuwa ni hapa, ikaja kwa retested tuka take a buy.
Yes.
Tukajua sasa hii buy ina uwezo wa kurudi mpaka pale trend hii ilipoanzia.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ndo maeneo ya hapa hivi.
Mm.
Ila sasa another concept ni kwamba these areas can be retested.
Kwamba tunaweza tukapata test ya kwanza, let's say tuna series of highs and lows, tuka break, tukaja tukatest, tukaondoka pia tena, tukarudi kupatest pale pale na tukaondoka tena. Kwa hiyo unakuta tena inavyorudi, unakuta unajua sasa kwamba hii itakuja itaishia pale pale. Ndio maana unakuta nimetake trade,
Both sides.
nimepata impulse, imerudi pale pale tulipotokea trade, then tuna add more trades kwa sababu hiyo. Unaonaga nasemaga sana hiyo kauli kwamba when the market pull back we add more trades.
Same concept.
Sababu tunakuta unajua sasa hapa confident kwamba itakuja itaishia hapa hapa, kwamba haiwezi ku exit that point.
Oh, sasa wewe hauiti ati double top sijui nini? Oh,
Hizo sijawahi angalia kabisa. Kama unavyoona hapa imerudi imetest pale pale.
ndio imerudi the same place. What?
Umeona kitu kama hicho?
Kabisa. So hivyo kwenye trend ilianzia ni muhimu sana.
Ya sure kabisa.
Na hapo ime break sasa.
Sasa yani kuna a lot of things tutakuja kuvisoma mbeleni. Kama nilivyokuambia kwamba hapa hii ni basic. Kwa mfano vitu kama sijui ime break itafanyaje, yani vyote hivyo utakuja visoma. Sio kwenye hii area irudi tena ikatest tukaendelea. Ko yani vitu ndo kama hivyo, kwamba unakuwa patient, unasubiri, una take the best trade.
Naona. Basi mimi nimekuwa
Ngoja nikuonyeshe pia mifano ambayo nahisi pia utakuwa umekutana nayo kwenye channel ya premium baada ya kukuadi, ambao pia let's say look at 4 hour time frame. Hii hapa nilituma this trade, ilikuwa wiki kama tatu zimepita, nahisi kama sio nne. Hapa hivi kwamba hapa ilikuwa tuna series of highs and lows, tutengeneza high tukatengeneza low, ila haikuja kuvuka chini kama unavyoona.
Yes.
Tukatengeneza high tukatengeneza low, ila pia haikuja kuvuka chini. Hivyo high low high low, tukatengeneza high, then tukapata movement ya kubreak zile zote. Sasa tunakuja kuangalia kwamba highs and lows za mwisho before hatujapata hii impulse ni zipi.
Okay.
Let's say unaweza ukaniambia hapo kwamba before hatujapata hii impulse hapa, highs and lows za mwisho ni zipi?
Highs and lows za mwisho.
Yani previous highs and lows before hatujapata hii first move ya downtrend hii.
Si ndio hii iko hapa nyuma?
Wapi unaweza ukafanya annotation?
Hii hapa hii.
Wapi?
Hii kwenye unaona kwenye nini yangu iko?
Unaenda kwenye option hapo alafu annotation. Unachora.
Option
Then annotation au annotate.
hapo. Naweza nika nini ya kompyuta yako kweli?
Unaweza ukafanya annotation ukachora. Option unachukua hiyo annotation then una draw.
Iko wapi option? View option. Ah, okay. And then draw. Ah, hii hapa.
Kwako inaonekana?
Yeah.
Ya, sure kabisa.
Upo correct. Nifute tuendelee. Unaona umeanza kunielewa sasa hapo. Kwa hapa hii ndio ilikuwa previous highs and lows. Kwa hiyo let's say kama mwanzo nilikuwa nimeweka tu kwamba nasubiri, nimeweka ray line hapa, nasubiri hii area ije kuwa broken. Hapo ndo nitasema kwamba nime break au nitapata confirmation. Umeona?
Yes.
Tulipata move kidogo, tukapata ka liquidation, tukaendelea kudrop. Hapa sasa ndo nikasema kwamba tumeshift na hii ni first phase ya hii downtrend. Kwa nikasema hapa nacho expect kupata ni liquidation. Kwa endapo hata kama nilikuwa nimetake buy trade huku chini, ila nitakuwa najua kabisa hapa na trade liquidation, najua kabisa hapa itaenda kuishia hapa, kwamba nikashift sasa hii red line kutoka hapa baada ya kuwa broken, then nikaja nikaiweka hapa juu hapa.
Okay.
Na ndo hapa nilikuja kupost hii trade kama unaona kwenye premium tukatake trade pamoja hapa. Kwa hiyo unakuta hii ni way of trading ambayo cha kwanza inakufanya unakuwa confident sokoni, alafu cha pili pia unakuwa unaweza kutake trade with best risk to reward ratio, kwa sababu let's say kama wewe hapo, cha kwanza ni mzoefu tayari, unajua how things goes in the market.
Yes.
Cha pili ndo kama hivi unapata skills. Kwa hiyo let's say unaamua kwamba na fund $1,000, si ndio? Unasema nitakuwa na risk labda dola let's say hata 10 per trade, kwamba hiyo ni 1%, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo endapo utakuwa una risk dola 10 per trade, trade moja tu hapa, let's say umeriski 10 ukawa umewini hizi, yaani tayari umeshabadili mtazamo wa akaunti yako,
Kabisa.
sababu hizi ni pips 300, afu unakuta umeriski 30 au nikaga sasa maximum risk mimi natakigi ni 20.
Yeah, muona. Hii.
Kwa hiyo 20 unakuja na wini 300. Kwa hiyo ili upoteze hizi 300 kama mtu una keep risk constant, ni kwamba inabidi yani ulose trade at least 25.
Hapo ni ngumu ukijua hizi.
Yani it is impossible kabisa. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo. Sasa kwa leo na tusome vitu vingi sana, isije nikakufanya ukawa confused, kwa sababu pia mambo bado ni mengi sana. Kitu cha kufanya kwenye hii basic tu hapa hivi, kitu cha kufanya nakupa exercise au assignment, na itakuwa ndo first assignment yetu.
Yeah, naelewa. Yes.
Nitakutumia video za watu wengine, yani recorded material za watu wengine ucheck, ila pia nitakutumia examples ambazo tumeziandaa chache. Task nakupa ni ufanye examples za kwako, uangalie chart, sio recently, unaangalia previous price huku kwamba sehemu gani tuli break, sehemu gani tukarudi kutest kwenye time frame mbalimbali. Then tukija kufanya next session tutaanzia pale kwenye kuangalia mifano yako, ndio tutaendelea na kitu kipya. Hii tusije tukakuta tunasoma vitu vingi alafu
Hazisync.
Ko hapo itakuwa ni poa. Sijui itakuwa umenielewa hapo brother.
Hapo ndakuwa nimekuelewa.
Ko ndo kitu kama hicho. Any case any time utanicheki.
Niweze identify.
Ya uweze identify ila kwenye previous prices kwamba wapi ilikuja ikatest in any time frame yani. Any time frame.
Okay.
Yani mifano ni mingi, yani kiasi kwamba hata tukisema tupitie tu mifano leo, yani tukapitia ni a lot of example, sababu ndio maana unaona hata sisi kila siku tuna trade au almost yani kila wiki. Kwa hiyo mifano ni mingi sana.
Hii inakuwa mzuri sababu unajua unangoja tu price ifike kwenye unataka.
Na yaani unakuta una take trade, mfano kama wewe ile Euro GBP umetoka hii hapa, umeona?
Si kuikimbiza.
Kwa hiyo tulikuwa tunatake trade hapa tukijua kabisa kwamba kitu cha kwanza tunaelekea huku juu, huku tulipoanzia, ila pia tunajua kabisa kwamba hizi tutakuja kusoma baadaye kwamba after breaking of this high iliyokuwepo mwanzo inabidi tupate another liquidation. Apart from that pia kwamba baada ya kubreak hii inabidi tupate liquidation ya kushuka chini before tujaendelea kwenda juu.
Hadi hapo.
Kwa hiyo unakuta ni mtu haui surprised na hivi move inavyotokea. Alafu pia another thing ni kwamba tunajua kabisa tukifika kwenye hii area hapa, hii ambayo ilikuwa kama vile ndo previous high hapa, tutapata small downtrend,
Yeah.
ambao hii small downtrend mara nyingi inakuwa ni kuattract watu ambao wana take trade kwenye low time frame.
Double top. The double top.
Kwa unakuta tunapata small downtrend then tunaendelea. Na pia na watu ambao wana wrong confirmation. Kwa unakuta mtu anasubiri let's say candle moja ya kushuka ianze ndo aingie. Kwa atakuja kuingia sehemu ambapo tunapata tu vimove kidogo then tunaendelea na overall trend. Hivi tutakuja kuvisoma mbele. Ndio maana unaweza kuta nimetake trade, let's say unakuta nimetake trade ya kubuy huku chini, ile nakuja na take tena trade ya kusell, afu nakuja nafunga trade tunaendelea na kubuy. Yaani hivyo ni vitu ambavyo utakuja utavijua tu huko mbele.
Na unaweza ongeza buy hapa.
Possible kabisa, na tunafanya sana hiyo, na utakuja pia yaani vitu utakuja utavisoma, sababu kwenye kutrade tunaweka position sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni baada ya kugundua kwamba tumeshift trend from one trend to another trend, ila sehemu ya pili ni at continuation. Kwa hiyo kama hizi area hizi, ya nikuonyeshe kama hizi area ndio area zenyewe za continuation hizi.
Yes.
Na unakuta unajua sasa inaishia wapi. Kwa mfano pia let's say, ngoja nikuonyeshe USD JPY. Umeona hii trade? Yaani take trade hapa, unapata impulse, unakuja una take another trade hapa, unapata impulse, unakuja una take another trade hapa. Tena hapo unajua hapa ndo reversal itaanza, ina take tena another trade hapa. Hivi vitu vyote tutakuja kuvisoma hivi.
Liquidation kidogo.
Yaani unakuwa unajua kabisa kwamba move itaanza hapa, endapo utatake buy itakuja itaishia somewhere huku juu, ya ikirudi itaishia hapa hapa, utapata another move. Ila pia tukirudi tutaishia hapa. Ila pia unajua kabisa kwamba hapa yani still bado tuko kwenye uptrend, lakini ile small downtrend itaanzia hapa. Unajua sasa tukija tukitengeneza new high, unajua sasa itaishia wapi? Utapata tena liquidation itaishia wapi? Mtu unajua vitu kama hivyo. Tutakuja tutavisoma tu huko mbele, nisije nikakupeleka ukaanza kuwa na imagination kubwa sana ya how things goes. Tuende step by step tu. Kwa hiyo utafanya hiyo assignment niliyokuambia, utafanya mifano yani as much as you can.
Kaka.
Kuna pia kitu kingine hapa nataka nikuambie kwamba kuna wanafunzi wengine tunafanya nao session, nakutaka tuma mifano mitano minne, Hatuwezi tukawa tunakucommand sana, lakini sasa vile unafanya mifano mingi zaidi ndio pia unakuwa unaelewa zaidi.
Yeah.
Kwa unapokuwa unafanya mifano mingi inatupa si uwanja mkubwa wa kuelewa pia kwamba tumeelewana wapi, hatujaelewana wapi.
Yeah, unazoesha macho.
Na hapo inakusaidia hata wewe mwenyewe kuzoesha macho yako kuona vitu vingi zaidi. Na pia hata sisi wenyewe tunakuta tunaona ile juhudi kwamba yani huyu mtu yuko serious na kitu anafanya. Kwa hiyo utaandaa yote, utaisave, utanitumia kwa pamoja.
Kweli kweli.
Si unatumia Trading View?
Yeah, natumia Trading View.
Ya utaandaa, utanitumia yote kwa pamoja before next session.
Sawa. Different time frames, ndio?
Ya, yani in any time frame.
Okay.
Kwamba let's say labda umefanya analysis yako, let's say hapa hivi, ukasema labda somewhere hapa nilikuwa previous highs and lows, ikaja ikawa tested hapa. Hizi area kama nilivyokuambia tunaziita invalidation.
Validation level.
Invalidation level au invalidation point. Kwa let's say kama hapa unanionyeshea tu kwamba hii ilikuwa ni series of highs and lows, hiyo unaweza usionyeshe, ila inaonyesha kwamba hii ilikuwa ni previous price na broken area unaweza ukanionyesha tu by rectangle kwamba ilikuwa ni hii hapa. Umeona? Na tukaja kutesti hapa, basi tukapata move.
Hiyo high,
Umeona? Ya, kwa ndo kitu kama hicho hapo utakuwa unafanya kwa hapa tu, una screenshot, unazikusanya kwa pamoja, unatutumia.
By the way, nikitake hiyo screenshot naweza save, eh?
Unatumia PC aina gani?
Natumia Asus.
Sasa unachokifanya
Windows, yeah.
kuna hii area hapo ya take a snapshot.
Naona nateka snapshot, lakini hiyo link naweza save wapi?
Sasa unaweza usitumie link, unaweza uka save image then ukaicopy ukaiweka kwenye saved message zako za Telegram let's say, au even unaweza ukaisave image kwenye kompyuta yako.
Unaweza save image. Okay.
Ila mimi napendelea kwenye Telegram kwa sababu ukisha save kwenye Telegram yako, let's say unaicopy unaenda unaipaste kwenye saved message zako, kwa hiyo utakuwa ni kuziforward tu. Pia apart from kuziforward tu, on any day unaweza ukafanya revision, na pia unaweza uka identify zile steps zenye unapiga, sababu utaona let's say hapa nilikuwa correct kiasi hichi, la leo nimefikia hapa.
Okay. Ah, okay.
Okay, poa poa brother. Naona leo pia tumetumia muda mwingi zaidi ya lisaa naona.
Ina affect mtu mwingine?
Hapana, haiaffect mtu mwingine. Yani as long as tupo tunafanya session na ni productive, haina tatizo kabisa.
Haya. Shukran kaka, hiyo session ya already nishaona mistakes nilikuwa nafanya.
Unasema?
Tuchukua chai hapa alafu nasema hiyo session already nimeona mistakes mingi nilikuwanga nafanya. Sasa hii inachukulia ile yote nilikuwa najua, sasa naweka kando, naanza na hii sasa.
Ya sure kabisa. Yani na hapo hivyo ni vitu vichache, yani kuna a lot of things utakuja kuvijua.
Kwa mfano tu nilikuwa naona chati unanitumia, unakuta let's say tuna series of highs and lows kama hivi, si ndio? Sasa wewe unakuta umechora let's say trend line hivi, unasubiri kwamba hii trend line iwe broken ndio irudi kuwa retested.
Trend line kaka. Okay.
Sasa kitu cha kwanza unakuta mpaka wewe ukija yani kutake hii trade hapa, mi tayari na a lot of pips ziko mfukoni tayari.
Yes.
Alafu apart from that pia sometimes unakuja wewe kutake trade hapa, mi nakuja kutake huku juu, kwa unakuta unakuwa stopped out kwanza, then ndo zinaenda kwenye direction. Na pia kuna vitu vingi sana ni apart from that unakuta yani mtu unakuwa haupo correct. Kwa hiyo ni kikubwa kama nilivyokuambia ni kufanya a lot of practice examples, tutafanya session nyingi, tutasoma vitu vingi.
Kabisa.
Okay, poa poa kaka. Have a nice day.
Haya, pia wewe you too, mazee. Nimeshukuru.
Poa poa kaka.
Haya.